Wamchao Bwana watajua kutenda sawa, na matendo yao yatang'aa kama mwanga. Wenye dhambi hawakubali kukosolewa, hupata kisingizio kufanya watakavyo. Mstari wa mwisho katika Sira 33 mstari wa 11 inasema ya kwamba lakini Bwana kwa hekima yake kamili aliwatofautisha na kila mmoja wao akampa jukumu tofauti. Baadhi yao aliwabariki na kuwakuza, lakini wengine aliwalaani na kuwashusha, akawaondoa kutoka mahali pao. Mwisho, wema ni kinyume cha uovu na uhai ni kinyume cha kifo. Ndivyo na mwenye dhambi ni kinyume cha Mungu. Kwa Nabii Benjamin, Isaia 10. Maana nimeshukuru Mungu kwa kila tendo ambalo limekuwa. Nashukuru maafisa ambao nimekaa nao, wabarikiwe pamoja na kisasi chao kutokea manabii ndani, maana Mungu ni wa ajabu. Hakuna mwenye amenidhulumu hapo ndani, maana naliapa kutenda haki mbele za Mungu. Wanaotunga sheria zisizo za haki, watu wanaopitisha sheria za kukandamiza, huwanyima masikini haki zao na kuwaibia masikini wa watu wangu masilahi yao. Wajane wamekuwa nyara kwao, yatima wamekuwa mawindo yao. Fanya nini siku ya adhabu? Siku dhoruba itakapowajieni kutoka mbali, mtamkimbilia nani kuomba msaada? Mtakwenda wapi kuweka mali yenu? Litakalowapakia ni kujikunyata kati ya wafungwa na kuangamia pamoja na wanaouawa vitani. Hata hivyo, hasira ya Mwenyezi Mungu haijatulia pato, ameunyosha mkono wake. Andiko na libarikiwe. Ni ukweli, maana hata kijana alikuwa amefukuzwa kule Kiambu Rent. Nimeshukuru pia Francis Koholi, County Commander, jana amepea Benjamin 4,000, kamwambia lipia kijana huko. Ni jambo la ajabu sana, nikasema Mungu ainuliwe. Sasa ombi langu kwa ajili ya hawa wana ambao wako nyumbani,